Mlevi, na hiyo Mungu anaikataa pombe. Sikia, wengine wananukuu fungu, ngoja nilisome mimi. Soma kidogo Isaya 5 fungu la 11, alafu tutarudi hapo ujue usitoke jumla. Soma kidogo 5:11 Isaya. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, ole wao waamkao asubuhi na mapema,
Ndio. Ole wao wanaoamka asubuhi na nini?
Na mapema, wapate kufuata kileo,
Na mapema, wapate kufuata kileo,
wakishinda sana hata usiku wa manane,
wakishinda sana hata usiku wa manane,
mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao.
mpaka mvinyo inawaka kama moto ndani yao. Mengine hayo achana nayo, rudi kwenye fungu letu. Kwa hiyo ina maana kwa lugha nyingine ni kwamba inatuambia ole. Sikia nikwambie, ukishamwamini Kristo acha pombe kama ulikuwa unakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wito ulitolewa, wakajitoa kubatizwa. Walipojitoa kubatizwa, akaja kijana mmoja aliyekuwa anavuta sigara, naye amejitoa kubatizwa. Sasa wamepanga foleni, wanashuka kwenda majini wakabatizwe. Kijana akanyoosha mkono. Mchungaji akamuuliza, ehe, shida ni nini? Akasema nataka nikunong'oneze mchungaji. Haya, njoo. Akaenda. Akafika akamnong'oneza, mchungaji, moja tu. Anamwambia moja nini? Anasema pafu moja tu. Kwa hiyo niende nikapige pafu moja, alafu nikirudi unibatize, sitavuta tena. Mchungaji akamwambia, nenda. Akaenda akajificha kwenye kichaka sehemu fulani, akapiga sio moja, akazipiga za kutosha, kwa sababu anapiga za mwisho mwisho, hata zipiga tena. Akapiga pa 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 pa, akabaki ka mwisho, akamalizia akatupa. Alafu akaja sasa, akafika akapanga, lakini aliye naye karibu anasikia ni sigara tupu, kwa sababu amepiga za kutosha. Wakashuka majini mmoja mmoja, shuka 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 shuka. Alipomaliza na yeye akabatizwa. Alipomaliza kubatizwa, wamemaliza kubadilisha nguo, sasa wamesimama pembezoni hapo. Baada ya kusimama pembezoni hapo, ghafla akaja mtu, walikuwa ziwani, akaja mtu anavuta sigara. Mchungaji akaanza kuwaza, jamani, huyu tena analeta sigara, huyu ameshaniambia sasa niombe tena akapige pafu na nimeshambatiza. Sasa kipindi anashangaa yule bwana alipopita hivi, ule upepo wa sigara ukamvaa yule bwana. Ulipomvaa yule bwana akahisi kichefuchefu, akatapika kuliko ambavyo alishawahi kutapika.
Amina.
Na hivyo akaacha sigara kuanzia siku hiyo. Na nataka nikwambie kwamba anayesimama mbele za Bwana anakuja kwa ukamilifu, kwa sababu amekuja kwa Kristo.
Amen.
Acha kuja kanisani, unakuja mguu mmoja, mwingine umebakiza huku. Baba, ngoja nikae tu kanisani hivi, nitakuwa ninasali lakini nina mke wa Chacha, ninasali nina mke wa Marwa, ninasali nina mke sijui wa nani. Sikia nikwambie, njoo kwa Yesu, usimame mbele zake na Yesu atakuwa ndani yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali langu la msingi ni hili, hivi wewe unasimama mbele za nani? Unayesimama mbele zake. Eliya alisimama mbele za Bwana na anaapa kwa jina la Mungu ambaye anasimama mbele zake. Msomaji, tuendelee kwa haraka.